Setup ya V75. Kwa hiyo tutaanzia kwenye monthly time frame, na huu mwezi una manake unaenda kuisha, kwa kutakuwa na potential kwenye lowest point ambayo imefika hapo, kuangalia setup, kuna setup gani itatokea, lakini mpaka kuanzia Jumanne. Kwa hiyo hapa taingia kwenye monthly, yani nimezungumzia kuanzia Jumanne, yani kwamba ukitaka kupata setup ya kuhold labda long term, kuhold wiki moja, wiki mbili, remove hizi zote hizi ili nianze upya. Kwa hiyo V75 ukiangalia kwenye monthly haina historical data ya kutosha sana, lakini pia haina levels nyingi, yani soko linaonekana kabisa ni clear up trend. So nikitaka kuchora range za kwenye monthly, yani nikitaka kuchora, ukiingia kwenye time frame ya monthly unapata range za miaka. Lakini kama hapa hivi naweza nikai consider ile level, lakini huku ni mbali sasa hivi, sihitaji kufika huko kwa sababu baada hata soko likikaribia kufika huko nitajua tu, nitaiona hizo zone wakati nachambua soko. So nitaingia kwenye weekly time frame. Pia kwenye weekly sihitaji soko na levels hapa, nataka nione soko limejichambua kwenye time frame ya daily. At least kwenye daily hapa kuna hii range hapa, soko liko na range humo. Na line nene kabisa hapa mimi, soko liko na range humo. Kwa nachora tu kutokana na price action kwanza hapa jinsi ilivyo. Umeona? Kuna push, wakarudi, wakaja wakatest tena hizo zone, wakarudi, wakatest hapa. Kwa hiyo maana yake yani wamevunja hii zone. So huenda wanakuja kuretest hii zone hapa. Kwa hiyo ndio maana nimeanza kuchorea. Maana nimeanza kuchora hapa. Na pia naweza nikachora hizi lowest point hizi. Kwa hiyo hii moja tu hapa hii inatosha, imegusa kote. Kwa mpaka soko lije kufika huko. Kwa hiyo hii zone hapa mimi kwa mimi ningeweza nikaichora au nisiichore, kwa sababu currently soko bado liko huku juu na I need to consider here. Inatakiwa hapa niangalie sana hapa soko lilipo, structure za hapa. Huku ni mbali sana, lakini nimeiweka hii zone. Naiweka kabisa. Alafu narudi tena kwenye time frame nyingine ndogo H4. Kwa nikirudi kwenye H4 hapa naona na zone na consider pia hii price action ya hapa iliyotokea hapa. Kwa hiyo kuna hii high hapa. Umeona? Alafu kuna hii low hapa. Alafu kuna hii high hapa. Inaweza nika Nikaitwist hapa hivi itouch hapa na hapa, nimemaliza. Kwa nikiangalia kwamba kuna low ya ukiwa kwenye H4, hizi period separator zina separate range ya weekly weekly. Kwa kutoka hapa mpaka hapa hizi space ni weekly weekly na ni week. Kwa maana yake low hii range hii hapa ni ya wiki ambayo hii inaenda kuisha, na hii hapa ni ya wiki iliyopita. So the lowest point ambao soko lilimove ni point hii hapa, and the highest point ilikuwa ni iko hapa. Sema hapa hii zone kwa sababu ipo buffer zone yake, nikichora highest ya hii na ya wiki hii hapa itakuwa ni gap nani sana dogo. Kwa na combine tu kwamba itouch na hapa. Kwa hiyo inakuwa kama kihanti fulani tu hapa hivi kidogo. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, so nakuwa najua kwamba lowest point ya wiki iliyopita ni hii, highest hii hapa. Halafu highest ya wiki ile ya nyuma ya majuzi iliyopita, highest point ilikuwa ni. Kwa nakuja tu naangalia price action ya hapa. Maana yake walienda walipush hii zone wakati imejitengeneza, soko lilikuwa liko hapa hivi ya majuzi, umeona? Kwa wakatengeneza high. Wakaja wakaanza na wiki ilo nani, wiki hiyo ilo ile wiki nyingine kabla ya wiki hii hapa, wakaanza na kutengeneza lowest point, wakapanda, wakavunja, wamevunja, wamefanya kama fake, wakarudi tena huku ndani, lakini wakaja wakapanda, wakavunja tena hapa, wakaretest pin kwenye time frame ndogo, wakapanda, wakatengeneza high. Kwa hiyo naona kwamba kuna walienda wakavunja hii zone, wakaja wakatengeneza double confirmation, wameshuka tena wamevunja hii zone. Kwa kama wamevunja hii zone, kuna mawili hapa sasa walipo sasa hivi hapa walipo, manake hapa walipo manake ni kwamba na nikiangalia hizi period separator hizi zinanionyesha kwamba soko limeshaingia kwenye nani, limeshaingia kwenye wiki nyingine mpya. Umeona, limeshaingia kwenye wiki nyingine mpya. Nadhani ni kutokana na time zone ya hawa nani binary waliko huwa zinatofautiana. Kwa hiyo inanionyesha kwamba siku ishaanza, siku mpya. Umeona? Kwa ndio maana imedumbukia huko. Ila mimi nachokiangalia sana hapa ni hii zone. Hii zone. Japo kwa sababu ameshaivunja hapa, kwa mimi ninachosubiria hapa kwenye time frame ndogo ni kwamba najua wamevunja zone yangu strong ambayo ni lowest point ya wiki iliyopita. Umeona? The lowest point. Yani ya ile wiki ambayo kabla wiki hii hapa haijaanza walitengeneza lowest point hapa. Kwa nachoangalia hapa, naangalia hapa watafanya nini kwenye time frame ndogo. Kwa nikitoka kwenye H4 narudi tena kwenye H1 ili nipate range za daily. Umeona? Kwa hizi ni range za daily, yani gap hadi gap ni daily. Kwa hapa ukiangalia kama hapa tarehe 28, tarehe 29, umeona? Kwa hiyo hapa bado wako tarehe 29. Kwa hiyo tarehe 30 hii hapa. Tarehe 30 hii hapa. Kwa maana yake wakiingia, kwa hiyo maana yake watakuja wataingia hapa kesho, watakuwa washaingia huko. Umeona, japokuwa sasa hivi inaonekana kwamba kama vile walishaingia kule kwenye time frame kubwa, lakini watakuja wataingia hapa, lakini isikuchanganye sana. Kwa hiyo hapa naangalia kwamba price action hapa iliyotokea, price action hapa iliyotokea, hichi price action cha hapa. Kwa nita consider hii siku hii, maana yake bado haijajifunga. Nita consider Lowest point ya range ya jana na ya juzi, the lowest point. Kwa low ndo hizo low of the day. Kwa low of the day ni kuna hapa, kuna hii hapa kabisa ambayo buffer zone yake ni ndogo sana. Kwa hiyo ilikuwa inakaribia kutouch nani ya zone ya kwenye hizi zone nzito hizi za kwenye monthly, ilikuwa inakaribia kufanya kuzitouch zile kwenye time frame kubwa zilizokuwa nazichora. Kwa hizi za daily natumiaga red line, umeona, alafu inakuwa nyembamba kidogo, kwa nyembamba. So nikishafanya hivi, kwa range ya leo, the highest point ambayo soko leo limemove ni hapa, umeona, ni hapa juu hapa. Kwa hiyo kuna kabuffer zone kadogo, kwa sababu hapa kuna hii ya kwenye time frame kubwa za weekly, zone za weekly hizi na za kwenye monthly nyingine. Kwa hiyo nazitofautisha tu kwa nikiona tu hizi color nyeusi najua kwamba ni strong zone za kwenye kuanzia weekly, monthly na zile zone za au zinaweza kuwa ni za miaka ya miaka fulani, umeona. Kwa najua tu kwamba hizi ni strong zone. Kwa the highest point ambayo soko ile move, I mean leo ni hapa. The lowest point ndio hii inaenda kujitengeneza, maana wamevunja hii zone ya kwenye nani, kwenye time frame kubwa. Kwa maana yake nini? The highest point ya juzi ni hapa, umeona. Kwa hiyo hapa naweza nikaleta tu hapa hivi pap line hii, kwa sababu inakuwa ina touch hapa na hapa. Umeona? Kwa hiyo I mean ya jana, highest point ya jana ni hii na lowest point yake ni hii hapa kabisa, hii point hii, kwa sababu hii ilikuwa haijafika, ila hii ikafika. Kwa hiyo kuna kwa kibuffer zone kidogo ambapo na lowest point ya juu ya majuzi tarehe 28, tarehe 27, tarehe 27 ni hii hapa. Kwa hii line mimi nitaiweka hapa ili nipate buffer zone kubwa kidogo kati ya line katika nani, nitaiweka kwenye lowest point ya juzi kwa sababu hawa walikuja ya jana waliigusa mara moja, wakaja kaigusa tena hapa, umeona. So nikishafanya hivyo nimemaliza hapo, naishia hapo hapo kwenye H1. Kwa nimepata na level na hapa na level zote na high za kwenye daily na highest point za kwenye weekly na highest point za kwenye monthly. Za kwenye weekly na monthly ndio hizo line, hizi line nyeusi, lakini hizi nyekundu ni za kwenye daily. Kwa hiyo mimi hapa ninachosubiri nini? Hapa ninachosubiria ni kitu kimoja tu, kwamba soko siku zote unaambiwa usubirie ifike kwenye area of nini? The area of value. Area of value manake ndo hizi support and resistance. Lakini jinsi gani unazipata hizi support and resistance ambazo zitakuwa ziko zitazokuwa zinakupa zikikupa setup, ukiingia unakuta kwamba muda mwingi unakuwa uko correct. Ndio kama hizi zone sasa, jinsi nilivyozi identify hapa, zinakuwa na accuracy kubwa. Kwa hiyo ukishamaliza ku identify hizo horizontal zone, unachokuja unaangalia labda kama kuna trend line unaiongezea, umeona? Kama hapa kuna trend line hii hapa, kuna hii trend line hii, mimi nitaanzia kwenye high hii ili iguse hapa hivi, kuanzia kwenye high hii afu hapa naunganisha point, recently point ya, yani ni point hii ya kwanza na hii ya pili, hizo nyingine zinafuata. Kwa hiyo mtu usilazimishe sana, sio labda kufanya sawa, unaweza ukalazimisha, lakini mimi napendaga kuunga kama kuna point ya kwanza na ya pili ambayo inaonyesha ziko high zimekaa vizuri, alafu nikinyoosha hivi kuna point nyingine zinakuja kutouch, hata kama nyingine mbili hazijatouch ila zimetouch zaidi. Kama hapa imetouch, imetouch, imetouch. Hizi hapa zimening'inia kidogo hazijatouch. Kwa hiyo hizi hapa labda uunge line nyingine ya hapa ipitie hapa hivi, Lakini kwa mimi trend line nitakayoiangalia ni hii hapa. Kwa hiyo hapa nimemaliza ku identify zone zangu horizontal na trend line. Umeona? Kwa hapa nachosubiri nikiingia kwenye, najua kwamba soko liko kwenye area of nini? My area of value. Mfano soko hapa lilivyo push hivi, lilivyokopa hapa hivi, utakiwi kuanza kusell tu, kisa unaona hii momentum, umeona? Unasubiri kwanza soko lirudi lifanye pullback then ndio usell. Umeona? Na kipullback ki structure kinachojitengeneza, kwa mfano ki pullback kidogo kama hichi, maana na soko lenyewe itashuka kidogo hivyo hivyo. Lakini unapokuja kukuta kwamba ilitokea push alafu ikafanya pullback kubwa, ukipata confirmation ya kusell, maana yake na continuation yake inakuwa kubwa. Kwa kama hapa kipullback kidogo na continuation ikawa ndogo, imefanya pullback, ime reject kweli, ikashuka, huu ni mshuko, imeshuka. Umeona? Lakini mwisho wa siku imeshuka kidogo, hiyo inarudi zake tena. Kwa hiyo hapa kuna kitu structure tu hapa, hizi jinsi ninavyoona hapa kuna kitu. Kwa hiyo huenda hii ikawa ni kafeki tu breakout, hii ikaja ikafanya zake hivi ikapanda. Umeona? Ikapanda hapa ikafanya ka pullback kadogo au deep kabisa, ikaja hadi hapa test hiyo zone, ikapanda kuja kwenye trend line. Lakini ukishaingia kwa kama hapa mimi kwa V75, so V75 pair nyingi napenda kuingia kwenye 15 minutes, sababu najua soko sasa iko kwenye area of value, kwa hiyo naangalia tu hapa. Kwa kama hapa naona kabisa kuna structure ambayo inaenda kujitengeneza, inaenda fanya kujitengeneza. Kwa hiyo huenda akawa anatengeneza nini, inverted head and shoulder. Sio lazima, hii ni projection tu naichora. Kwa hiyo inabidi nisubirie nione hichi kitu kimefanyaje, kimetokea, na sio lazima itokee hivyo, lakini unatakiwa uwe na key area zako kwamba unajua okay, soko hapa haijatengeneza structure uliyoitegemea, lakini kwa hiyo unaweza kukuta hapa inatengeneza kitu kama hiki, umeona, afu ije hadi hapa vyovyote vile, lakini kuna reversal kama hii inaanza kupanda inageuka, kwa sababu iko kwenye zone strong ya kwenye time frame kubwa, hii zone yangu nyeusi. Kwa hiyo kuna kitu hapa kinaenda kutokea, umeona. Ndio maana mimi naisubiria tu. Nimesema leo toka tulivyosell huku setup nilizokuwa nazituma tulivyosell, sikumbuki hata nilisellia wapi tena hapa. Maeneo haya tulisell huku, umeona, tulisellia hapa somewhere hapa ya tulisell hapa maeneo haya hapa kwenye nani. Kwa hiyo na hapa tulisell kwa sababu na entry ilikuwepo hapa pia, lakini sikuingia, nilikuwa na sababu zangu, kwa sababu sikuingia entry hapa kwa sababu, yani sikutaka ku risk entry hapa kwa sababu moja, soko lilikuwa limeshafika kwenye hii zone ya kuna zone strong ya kwenye time frame kubwa, hii ni ya wiki, inaweza ikawa au kwenye month vyovyote, lakini ni zone ya time frame kubwa. So kwa sababu pia kulikuwa na ya daily, kuna na trend line. Kwa hiyo huenda sometime inaweza kukupa soko lilivyofanya hivi likawa lina ukasell, inaweza likasell tu kidogo afu likageuka likaja, yani worry yangu kwamba nilihisi kwamba anaweza kaja kugusa hii zone ya nini ya kwenye time frame kubwa hapa, japokuwa tayari hapa kulikuwa na double confirmation, lakini nikasema isiwe kesi kwa sababu hii structure hapa ilikuwa ishatokea hii push exhaustion push wameenda kwa rejected. Kwa maana yake unasubiria tu hata kama wakipush, kama ukuingia ku risk, kwa nijua tu bado kutakuwa na chance, kwa sababu kama wakipush hapa au kama walivyopush kwa momentum, nikawa najua okay, kumbe wame reject hapa. Kwa nikawa najua tu kwamba nasubiria pullback itokee then nifanye niingie. Kwa hiyo nisubiri pullback ikatokea nikaingia, japokuwa niliwahi kuingia, sio niliingilia, sikuingilia kwenye hii candle hii, niliingia somewhere hapa. Kwa hiyo akapanda kidogo, lakini nikatulia tu nikajua anachofanya. Kwa hata kama wangerudi, maybe wangerudi Lakini wakaja wakageuka. Kwa hiyo entry nzuri kabisa ilikuwa ni hii hapa, walivyo hii ilivyofunga kama engulfing candle hapa, hii engulfing candle na sell stop loss ukaweka hapo. Kwa hiyo baadaye walivyo nani entry, mimi niliingilia maeneo haya kwenye kipindi gani, kipindi hiki hapa, nikasell, wakapanda wakarudi, basi. Kwa hiyo ikashuka ikashuka zake hadi huku, nililock kama maeneo haya hapa, nililockia hapa hivi, lakini baadaye wakaja walinitolea hapa hapa. Kwa hiyo walivyonitoa hapa, mimi sikutaka kwenda sikuingia tena. Kwa sababu gani? Wamekaribia zone zangu, kwa hiyo nikawa mpole mpaka muda huu. Kwa hiyo hapa nawasikilizia tu nione lakini price action hapa naona wanatengeneza ndio nishaiona. Kwa hiyo hapa yani issue kubwa sio kwamba lazima itokee labda hiyo inverted head and shoulder ambayo kama nimeichora, yani inaweza ikatokea kwa mbilinge yoyote ile hapa. Hapa wanaweza kaja tu hapa hivi, umeona, wakarudi zao hapa hivi, umeona, yani wakakutengenezea inverted head and shoulder ambayo haiko clear yani, afu wale wakapanda zao wakaja hadi huku kutest hizo hii trend line au wakaivunja tena wakaja hadi huku, lakini na wasiwasi sana wanataka waje kuitest hii zone. Hii zone walivunja, ilikuwa ni strong moja, mbili, tatu, wamekuja wameivunja. Hii touch ya hapa, hizi touch mbili za hapa hazitoshi kufanya kwamba hii yani nahisi kwamba wanarudi tena kuja kutest hii zone hii black, unaona, sababu ni zone strong ambayo ilivunjwa. So kuna uwezekano mkubwa sana wakarudi hadi wapi? Hadi huku, lakini nachoangalia hapa nasubiria confirmation. Kwa hiyo ninapotumaga, yani hii setup hata kama nikiituma, ninapotumaga zile setup hii kama hii sijui imetokea inaonyesha inatengeneza kama kihead inverted head and shoulder. Issue hapa sawa, natengeneza structure inverted head and shoulder, lakini mimi nina zone zangu hizi ambazo strong, hizi ndo ziangalia sana. Kwa mimi hapa nachosubiri ni movement hii hapa kwamba wapush waivunje hii zone, waende, watajua wenyewe wataenda hadi wapi, kama watakuja kulitest huku, kwa sababu hapo mtu unachora tu hii projection, lakini wanaweza wasije kudunda huku, wanaweza wakaishia hata katikati hapa hivi, umeona, wakaishia somewhere katikati hivi, wasiguse huku, afu wakaja mba wakalitest hii zone wakapanda zao, wakavunja hii zone, wakaja wanaweza wakishaivunja wakaishia somewhere hapa, yani wananing'inia ning'inia tu, wakaishia somewhere wakarudi tena kulitest hii zone, umeona, wakapanda zao wakarudi hapa, au wakarudi tena hii huku kuja kutest tena hii zone, yani vyovyote wanazo. Kwa ki structure zitakazotokea plus na key zangu area hizo zone nazoziangalia, basi nikipata confirmation naingia. Umeona? Kwa kama hapa structure yote itokea, lakini the main point hapa ili ni buy. Kama wana buy lazima wanivunjie hii zone. Umeona? Wakishanivunjia hii zone wakiretest, kwa sababu hii ni V75, wakiretest hapa nikipata confirmation ya kubuy, wakishafanya retest wakaonyesha rejection, wakitoa confirmation nina buy, target inakuwa hapa kwenye hii next zone. Kwa V75 hapa ni pips za kutosha tu. Umeona? Kwa hiyo unakuwa kwanza kama una stop kwa style hii hapa. Umeona? Kwa sababu hii lowest point hii ambayo wameitengeneza leo hii, sina uhakika kama ndo lowest point, wanaweza wakapush tena zaidi ya hapa. Umeona? Kwa hiyo kurisk kuingia hapa ni kusubiria kwanza soko likishaingia kwenye hii nani ya siku nyingine ambao tarehe 30 inaonekana bado haijaanza kwao, kwa sababu ingekuwa imeanza ungekuta washaingia huko. Kwa hiyo ili nijue kwamba na buy sasa full stop loss nakuja kuweka hapa. Kama hapa hii soko litakuwa limesogea limeingia humu kwenye siku mpya inayoanza. Kwa hiyo maana yake watakuwa wamenikamilishia, watakuwa wamenipa high of the day. High of the day yao hii hapa ambao nimeicholea tu hapa, lakini high yao exactly hii hapa. Sikutaka kuicholea hapa kwa sababu ya nini? Ya kuweka tena na hapa kibuffer zone inakuwa kama, ila Highest point yao ni hii hapa, ambao ndio hapa hapa wamekuja ku reject kwenye high ya nani. Wait, wait, weka kwenye H1. Umeona wamekuja ku reject kwenye high ya juzi. Kwa hiyo hapa nachovizia hapa kwamba wakishaingia kwenye hii siku nyingine ikianza, kwamba nitajua okay, kwa hiyo lowest point yao ni hii, then naangalia hapa kuna price action gani inatokea. Umeona? Nikipata price action hapa ya kubuy, basi nasubiria tu, yani hata kama kuna price action fulani ikatokea hapa kabla hawajavunja hii zone, then naisubiria ipande, ikivunja ika close above, naweza nikabuy, stop loss nikaja kuweka kwenye hiyo low ambayo watakuwa wameitengeneza ya wiki hii hapa. Umeona? Then ina hold. Target inakuwa ni hapa hapa still. Umeona? Ikishafika hapa inategemea na lot size ulioingia. Kama umeingia na 0.01 inabidi utake profit. Kama umeingia zaidi ya lot size ya moja inabidi utake partial. Au kama uliingia labda 0.01 labda portion tatu, maana yake una take mbili, moja unaacha. Kama uliingia 0.05 position moja, una take partial labda ya 0.04 unaacha 0.01. Umeona? Unakuwa unaiacha ile stop loss unaiheshimu. Basi kwa hiyo setup hapa ya V75 ndio iko hivi. Ninachosubiria tu hapa ni confirmation. Sasa hivi ni manake candle zake zinafunguka saa, candle mpya inafunguka saa 9, kwa hapo mpaka saa 9 ya alfajiri. Kwa hiyo hapa manake sibuy mpaka hawa waje above level hii hapa, then nitabuy mpaka hapa. Wakishakuja above level hii, nikiingia kwenye time frame ndogo hizo 15 minutes, manake nitakuwa nimepata kuna confirmation hapa ya kubuy, nitabuy mpaka hapa, natulia. Then wakiendelea kuvunja hapa, watavunja, mwisho wa siku watakuja wataretest, watapanda tena. Umeona? Kwa hiyo kwa mambo yanaenda hivyo. Kwa hiyo lakini hapa wakishatengeneza price action ya head and wakatengeneza na shoulder ya kulia huko, basi una buy zako tu, una hold vizuri tu. Wakifika hapa una take partial, hiyo nyingine una hold, stop loss unaiacha hapa hapa kwanza. Wakivunja hii zone wakiwa wanapanda, kuona kwa unajua kabisa hawa wamevunja zone, wanakuja wana retest, wanapanda zao, au watakuja wataretest tena zone hii wapande zao. Kwa kuna sehemu wakishafika sasa, kuna price action za hapa, wakisha kuonyesha kwamba wanafanya continuation, ndio unaweza uka move labda uka move hiyo stop loss yako ukaweka kwenye break even. Umeona, unatulia. Umeona? Kwa hiyo V75 iko hivyo. Kama ni kubuy lazima waje above hii zone strong ya kwenye nani, ya kwenye weekly. Umeona? Na pia hapa najua watanitengenezea the lowest point ya range ya kwenye weekly, yani ya wiki hii hapa iliyoisha. Hii wiki ambayo inaenda kuisha hii. Ishaisha kwanza, sasa hivi saa ngapi sijui. Umeona? Kwa hiyo inabidi wafanyaje? Lakini hawa mpaka ikifika saa 9 ndio inakuwa imekamilisha siku. Kwa maana yake watakuwa wametengeneza, kwa kama watakuwa wametengeneza lowest point, tuseme labda sasa hivi ndio saa 9 soko lishaingia huku, maana yake nitaweka line nyingine nyeusi hapo. Naweka line yangu nyingine nyeusi hapo. Then nakuwa natulia, naangalia wanachofanya. Nikipata tu confirmation, nimepata confirmation kwamba hii ni ya kubuy au ya kusell, naingia sokoni. Umeona? Kwa hiyo V iko hivyo. Kwa hapa maana yake mpaka saa 9 wanachoweza kuja kufanya hapa. Hapa kaita fujo, wakishaingia hapa hivi wanaweza wakaingia hapa mba umeona? Alafu wakarudi. Umeona?
Wanakuja kutest kabisa mapema, yani tena wakija hivi, yani ndo setup inakuwa iko, yani unaipata mapema kwa sababu wanavyoenda wakifika hapa sio lazima walitest kwenye, wanaweza wakapitiliza kidogo, ila mwisho wa siku the key point kwamba ukiona wamerudi kwenye lowest point ambao watakuwa wameitengeneza ya wiki hii hapa, wakaja wakalitest, ukipata confirmation ya kubuy hapa unabuy, yani unabuy bila tatizo lolote, unabuy mazima hapa, unabuy hadi, yani lazima wanafika hapa, lazima watafika hapa. Lakini sasa ulazima uwe inategemea na price yake, kwa sababu hapa wanaweza wakaanza kurange tu, wakapanda wakarudi tena wakashuka. Kwa ndo maana inatakiwa yani kwamba hapo ukishapata entry ya kubuy, ukibuy wakifika hapa take partial. Umeona? Take partial. Kama uweze kutake partial uliingia 0.01, basi weka hata basi kwenye break even utulie. Umeona? Ili wakirudi wewe kwamba hupotezi hela, kwa umepoteza muda. Umeona? Kwa hiyo V75 setup iko hivyo. Kubuy mpaka aje kuvunja hii zone walitest, au hii lowest point watakayoitengeneza, japokuwa sio hiyo niloichora hapa, nilikuwa naonyesha mfano. The lowest point watakayoitengeneza hapa, nitaangalia kuna price action gani. Wakirudi, kama wakirudi wakirukia huku wametengeneza labda ndio hii hapa, wakaja wakalitest, maana watakuwa wametengeneza double confirmation, una buy. Shughuli inakuwa imeisha. Kwa conclusion ya V setup ni hiyo. Kwa maana yake wakishindwa kuvunja hizi zone hapa, wakishindwa kuvunja hii zone nyeusi hii na hii nyekundu, basi usifikirie kubuy wala nini, ufikiria kusell tu. Ila wakishavunja unafikiria kubuy. Kwa hiyo hasa hasa hii zone strong sana hii, sababu ni zone ya previous week huko, wiki iliyopita, kuna wiki iliyopita. Kwa wakivunja hiyo, wakilitest, kuna possibility kubwa sana wakavunja hii zone ya kwenye daily ambayo sio strong hivyo.